Kuwa nusu adhabu, inawezekanaje? Akasema pengine nasikia maruerue kwenye mapango humu. Mwanaume anaendelea kutafakari, ameacha familia yake, ameacha nyumba yake, ameacha ukoo wake. Anasema kaona hata mshahara sio kitu. Hebu sema, akasema mshahara sio kitu.
Mshahara kaona sio kitu.
Amelia machozi yameisha kwenye kichwa, amelia machozi yameisha kwenye kichwa, machozi yameisha, navyokueleza ilivyokuwa nazungumza. Kichwa kimekauka, utafikiri kimepakiliwa mchanga wa tipa. Macho yamekuwa mekundu, anatamani aliye kwa sauti hawezi. Anasema koromeo limekuwa zito. Anasema mwanaume wanaume akayaona majamaa, anaanza kujigeuza geuza kama jongo amekoswa njia. Yakaanza kuitana moja kwa moja, oya mwanangu vipi? Vipi mwanangu? Yule mjinga yumo tu. Yanaamuka yamelewa lewa kama vile amepigwa nini minyororo. Yanatembea magoti, anasema wajinga nyinyi, huyu mwanaume leo hatakufa mahali hapa. Alipoamuka, naomba nielewe na kuambia yale ya yule jamaa, sio wewe, sio mjinga. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Sema wewe ni mtu wa thamani.
Wewe ni mtu wa thamani. Wewe
Wanaume ananiambia ya kwamba akayaona majamaa yanalegalega kama yana akili sawa sawa. Sema kama yana akili sawa sawa.
sawa sawa,
Yakaamshana yote, yakaamshana yote, yalivyoamshana yote, yakasema sasa mambo yamekaa shua, mambo yamekaa supa. Jamaa anasema yamekaa supa, yaani mimi nife. Basi akaendelea kukaa, akasema potelea mbali. Akasema basi nimeomba Mungu, kama nimeomba umesikia. Hebu mwambie wakati wa mwisho ukimwamini Yesu yote ataisha. Wakati amemwamini Yesu na amemlilia mahali pale. Unataka kuelewa nini katika simulizi hii mpendwa? Ya kwamba katikati ya maji mateso unayopitia, katikati ya misukosuko unayopitia, katikati ya mapito unayopitia, katikati ya majina unayopitia, uliobatizwa pasipo ubatizo wa maji, nataka nikwambie jioni ya leo, ukimwamini Yesu yote yatasahaulika. Sema yote yatasahaulika.
yote yasahaulika.
Wakaanza na shimo la kwanza, wakaanza na shimo, wanaume wakasimama wakalipiga shimo la kwanza, likalipuka mawe, wakafikiri wamepata mawe ya kujengea msingi. Wakaseti tena baruti kwenda shimo la pili, wakapiga paa na lenyewe limeitika. Jamaa yuko karibu nao hapa, ambalo ndilo pango la mwisho. Walipomaliza la pili, mkuu wa kikosi, sema mkuu wa kikosi,
Mkuu wa kikosi
akasema jamaa hayumo humu, acha kuharibu risasi, acha kuharibu dawa ya kubulipulia. Jamaa sema hayumo humu. Kumbe jamaa yumo ndani. Jamaa anawatazama, anaishi kama aishi, anasema roho yake ilikuwa imemtoka, mwili umeingia mauti, mwili umeingia muozo, ipo nafsi tu kapo kapeni uma ambako ndiko kanapumua, kanatazama maajabu, kanatazama Yesu anavyofanya kazi. Wakasiraenda wakasema huyu bwege hayuko mahali hapa, huyu ameshapita, tukunje vifaa vyetu tuende kumsaka kwingine. Wajamaa wakakunja mizinga yao yote, wakarejea, wakamwacha jamaa yumo mule ndani. Yesu amemuokoa, Yesu amemsimamia, Yesu amempigania, Yesu amemshindia kwa kulitumainia jina la Yesu. Yesu Pandisha juu, hakuamini ya kwamba ndiyo Yesu aliyemwokoa. Maana wa jamaa wamemaliza siku nzima mahali ya pale, lakini sasa wanaenda kuahirisha, wanaenda kurudi, wamepotelea. Sema wamepotelea. Jamaa kabaki mahali pale.